Habari, karibu tena katika darasa letu hili la leo. Tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kusuka yeboachia. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, jambo la kwanza hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu neno subscribe utagusa alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini pia kwa wale ambao tayari mmekwisha kusubscribe, nawakaribisha tena katika darasa letu hili la leo. Na kama utakuwa una swali basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment, lakini pia kama utakuwa umeelewa pia unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment, na au kama kuna ambacho unahitaji kujifunza zaidi pia unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment. Mbali na hapo, twende tukaanze darasa letu hili la leo. Utaanza kukata mstari ambao umenyooka kabisa, kisha utaanza kusuka nywele yako kama tu tunavyosuka yeboyebo, lakini yeboyebo yetu hii ya leo itakuwa ni yebo achia. Utaanza na nywele ndogo kabisa, utasuka mara ya moja, mbili, tatu, alafu utasuka mara ya nne. Kama tunavyoanza kusuka yeboyebo, tunaanza na nywele ndogo, na yebo achia pia tutaanza na nywele ndogo, na uongezaji utakuwa ni kama tunavyoongeza kwenye yeboyebo, ila tu wakati unaongeza rasta, rasta moja itakuwa ndefu, upande mmoja utakuwa mrefu, upande mmoja utakuwa mfupi. Nikiwa na maana kwamba upande wa kushoto rasta yako itakuwa ni ndefu, alafu upande wa kulia rasta yako itakuwa fupi. Kwa hiyo ile rasta ambayo ni ndefu, yani ya upande wa kushoto, ndio rasta ambayo utaiacha, yani itakuwa umeiachia. Ndio maana tunaita yebo achia. Na upande wa kulia utaendelea kusuka kama kawaida. Baada ya kusuka utaendelea tena kuongeza rasta. Kwa hiyo let us go to the point. Twende tukaongeze rasta yetu uone jinsi gani tutaongeza rasta hii ili kuiachia. Usukaji nimekwambia suka kama tunavyosuka yebo yebo. Kama hujapitia video za yebo yebo, please pitia video ambazo tayari tumekwisha zifundisha ili upate kujifunza vitu vingi zaidi. So tutachanua nywele yetu vizuri kisha tutakwenda kuongeza rasta. Yes. Na nywele hii ninayotumia hapa ni bambacha. Kwa hiyo unaweza ukatumia sana sana ni kuna Elsa, unaweza ukatumia katika kusuka yeboachia, unaweza ukatumia bambacha, lakini pia kwa mazoezi ya kawaida unaweza ukatumia hata rasta ya kawaida tu, hizi rasta za 1500, au unaweza ukatumia hizi salsa, ni za bei rahisi kabisa, unauza sijui 3500 yeah. Kwa hiyo tuongeze sasa rasta yetu. Bana kabisa katikati vizuri, yani usiachie nywele yako, kwa sababu ukisema uiachie nywele mwisho wa siku italegea. Upande mmoja nimekwambia utakuwa mrefu, yani upande wa kushoto utakuwa mrefu, alafu upande wa kulia utakuwa mfupi. Nikiwa na maana kwamba nywele tufanye robo tatu ya nywele yako iwe upande wa kushoto, alafu robo ya nywele yako iwe upande wa kulia. Kisha tutaanza sasa kusuka kama hivi ambavyo unaona, utasuka kulia kushoto. Kwa hiyo hii nywele ya huku utaiachia. Hii ndo nywele ambayo tunaiachia, ndio maana tunaita yebo achia. Kwa hiyo tutaendelea tena kusuka moja, mbili, kisha tuongeza rasta tena. Kwa kadri unavyoenda ndivyo utakavyozidi kuongeza rasta. Kama hivi ambavyo utaona, utaweka rasta yako hapa katikati kabisa, utaibana. Naomba nikwambie utaweka katikati kabisa kisha utaibana rasta yako. Yes, kama hivi ambavyo unaona. Haya. Kwa hiyo utasuka tena kushoto, utasuka kulia kushoto, alafu hiyo upande wa kushoto nywele utaiachia tena. Yes, hii tunaiacha. Kwa kadri tunavyoacha, tutaendelea kuacha hivi mpaka tutakavyoelekea upande wa nyuma kabisa wa nywele yetu. Tutaendelea kusuka nywele yetu. Yeah, kama unavyoona upande wa mbele nywele huku imeshaanza kutokea. Nikwambie kwamba unapoweza kusuka yebo yebo ni rahisi sana kusuka yebo achia. Lakini pia unavyoweza kusuka yebo achia ni rahisi sana kusuka nywele ya mkeka. So make sure Taweka tena nywele yetu, tutasuka kulia, kushoto. Hii utaiachia kama nilivyokuambia. Tutaongeza tena rasta yetu nyingine. Kwa hiyo tutaenda tukiongeza rasta mpaka upande wa nyuma. Na uongezaji ambao tunatumia ni huo huo. Aha. Yes. Utasuka tena kushoto, kulia, ile pale tutaiacha. Umeona? Hii hapa ndo tunaiacha. Yes. Nikwambie kwamba wakati tunaendelea sasa kusuka nywele yetu, kwa sababu ndo tutatumia system hiyo hiyo mpaka kwenda kumalizia kusuka nywele yetu. Nikwambie kwamba wakati tunaendelea kusuka nywele hii, kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, jamani, tuna darasa la kusuka, kupamba maharusi, vile vile kufunga malemba na kubana nywele kwa maharusi. Na ufundishaji wetu ni kwa vitendo, tunakufundisha hatua kwa hatua. Hata kama haujui kabisa, tutakufundisha mpaka utaweza. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3, na ada hii unaweza ukalipa kwa awamu mbili, utalipa 200,000, baada ya mwezi mmoja utamalizia shilingi 100,000. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania, na namba zetu za simu ni 0657292650. Tunafundisha kwa vitendo, tunafundisha kwa hatua kabisa, tunafundisha kwa upendo kabisa. Na nikuhakikishie kwamba kwa wale ambao wanatamani kutumia fursa hii, kwa sababu urembo ni ajira, ususi pia ni ajira. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani kutumia fursa hii ya urembo, tunawakaribisha sana Farida Beauty Saluni kwa mafunzo ambayo ni ya uhakika. Tumekuwa tukipokea wanafunzi wengi na wanafunzi wengine walikuwa hawajui kabisa, lakini kadri tunavyowafundisha mpaka mwisho wa siku wameweza, kama ambavyo mnaendelea kuona shuhuda tofauti tofauti kupitia ukurasa huu wa YouTube. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza online, tuna darasa letu la online ambao utalipia shilingi 12,000 tu, utaungwa katika group letu. Hii itakufanya uzidi kuwa karibu nasi, lakini pia uzidi kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Vile vile kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu jamani, tunasuka nywele za aina zote kwa bei nafuu kabisa. Tunafanya makeup za aina zote, lakini pia tunapamba maharusi. Na kwa wale ambao wenye send off, kitchen party, kama una sherehe aina yoyote na unahitaji kuhudumiwa, basi tunawakaribisha sana katika Beauty Saloon yetu. Namba zetu za simu ni 0657292650 ndio namba sahihi ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Vile vile usikose kunifollow katika page yangu ya Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Kwa hiyo unaweza ukaingia Instagram kisha ukanifollow kwa ufasaha zaidi. Utaendelea kuenjoy zile huduma zetu. So tuendelee kusuka nywele yetu kwa uzuri zaidi. Ya, kama ambavyo nilikwambia tutaendelea kuongezea system ile ile tuliokuwa tunaitumia, tutaongeza tena nywele hii, na kadri unavyoenda utaendelea kuongeza, kwa sababu hii itakufanya nywele yako ijae vizuri. Vile vile nikwambie kwamba unapoweza kusuka yeboachia, basi ni rahisi sana kusuka mkeka. Na mbali na hapo, unapoweza kusuka yebo yebo, basi ni rahisi sana wewe kuweza kusuka yeboachia. Yeah. So naomba uzingatie hilo. Katika sehemu ya comment nitakuwekea jinsi gani ya kusuka yebo yebo, jinsi gani ya kusuka yebo ya mkeka. Kwa hiyo nitakuwekea katika sehemu ya comment zile link, unaweza kugusa link itakupeleka moja kwa moja kwenda kujifunza hairstyle hizi. Vile vile katika sehemu ya description nitakuelekea maelezo ya kozi zetu na jinsi au sehemu ambayo tunapatikana. Kwa hiyo tunaenda kumalizia sasa kuisuka nywele yetu hii. Unaona nywele imeshatokea. Kwa tutaendelea kuongeza nywele hii. Yeah. Tutaendelea kuongeza nywele yetu kama hivi unavyoona. Utasuka kushoto, kulia, utasuka kulia, kushoto. Hiyo ya kushoto utaiachia moja, mbili, hii unaiacha, ndio maana tunaita yeboachia. Kwa hiyo tutasuka tena moja, mbili. Kwa upande wa nyuma huku unaweza ukasuka tu mstari wa kawaida kama una, au upande wa nyuma mtu mwingine anafunga, unaifunga nywele yako kisha baadaye unakata hizo ambazo zitakuwa zimezidi au unaziachia tu. Yes. Kwa hiyo utasuka kulia, alafu kushoto hii utaiacha.
Kulia, kushoto, kisha tutaongeza tena rasta. Hii ya pembeni ya kushoto tunaiacha, unasuka kulia, kulia, kushoto, hii unaiacha. Kwa unaposuka make sure unaikaza nywele yako, yaani nywele ikaze vizuri, isije ikakusumbua baadaye. Isije yani ukaja ukaichana ikawa imeachia. Yes. Kwa hiyo jamani, kwa wanafunzi wetu tunawakaribisha sana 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 sana. Yaani hata kama haujui, na kuhakikishia kwamba utaondoka ukiwa unajua, na kama ulikuwa una ile ndoto ya kuwa msusi mzuri kabisa, basi nikwambie Farida Beauty Salon ndo kiwanda sahihi cha kutengeneza wasusi, na watu wengi wengi sana wamezidi kunufaika. Na kwa wale ambao wanakuwa wamefanya vizuri na wanatamani bado kuendelea kuajiriwa, ajira zipo jamani. Watu wengi sana wamekuwa wakiwachukua wanafunzi wetu na kuwaajiri, so tunazidi kuwakaribisha sana. Katika sehemu ya comment usisite kuniachia comment yako kama umejifunza kitu, lakini pia kama una appreciate usikose kuniambia katika sehemu ya comment hapo chini. I hope umeenjoy the video. Naomba nikuonyeshe upande wa nyuma jinsi gani tunafunga, ili nikakuonyesha tunafunga kama hivi, unafunga tu fundo kawaida. Yes, just like this. Yeah, and finally huu ndio ambao utakwenda kuwa mwonekano wetu wa mwisho. Mimi niseme asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video ambayo inafuata. Kama unahitaji kujifunza kitu kingine niandikie katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na kwaherini. Bye bye.